Embu oye! Mwathani agocwo. Mnasemaje huku? Ati mnasemaje? Mimi nilifikiria ni Murang'a tu anasema one term. Ati mnasemaje? William Ruto mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Kiongozi mwenzetu Mukunji, watu wa Embu tumekuja huku kuleta huyu kiongozi mwenzetu Mukunji. Huyu anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Tunataka tukiwa tumesimama hapa Embu tuambie William Ruto aachane kabisa na vijana wetu, ngozi vijana. Mukunji ni mwanaume si mwanaume? Wakati kijana wetu hapa Embu anaitwa Billy Mwangi aliposhikwa mateka, ni nani alimtetea hapa Embu? Ni nani alimtetea hapa Embu? Mtashikilia Mukunji? Mtashikilia Mukunji? Sisi tunataka tuambie William Ruto kwa sababu anatusikia na anatuelewa. Alianza masomo ya bure, ni kweli kama ama si kweli? Uhuru Kenyatta akaja akaendeleza masomo ya bure, ni kweli ama si kweli? Saa hii tunaambiwa kwamba kuanzia next term ati wazazi watakuwa wanalipia watoto, hakutakuwa na fedha za serikali. Mugeraibu, mugeraibu. We want to tell William Ruto, we want to tell William Ruto, sisi tulizaliwa tukaambiwa kwamba elimu ndiyo mwangaza, si ni kweli? Yeyote basi anayetaka kumaliza masomo ya watoto is a leader unto darkness. Ni kweli si kweli? So we want to declare William Ruto today from here in Embu that you are a leader unto darkness. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacheni niwaambie, wanawake mko, mama mko, wanawake mpo, na wauliza swali moja tu. Ikiwa mwanaume mmoja ataoa wanawake 10, kila akioa anafukuza, kila akioa mwingine anaenda, tunaelewana? Shida ni kina mama ama ni mwanaume? Shida ni kina mama ama ni wanaume? Sasa William Ruto alifukuza Rigathi, juzi amefukuza JB Mo. Ni kweli si kweli? Kule Meru akafukuza Lin, akafukuza nani? Linturi. Kule kwetu akafukuza kijana Ndindi Nyoro. Mimi nauliza, mimi akanifukuza kama chair education committee, akafukuza huyu Methu kama chair lands. Mimi nataka niwaulize, je, ni viongozi wetu wako na shida ama ni William Ruto? Ni William Ruto ako na shida ama ni viongozi? William Ruto, wewe una shida gani na watoto? Tulimuona akifukuza watoto wa Butere Girls, hataki wafanye mchezo, na tunajua alikuwa ameiba uwanja wa Lang'ata Road Primary School. Saa hii ameshika vijana wetu mateka na wengine anaua. Je, na umeshika kijana Mukunji, shida yako na watoto ni gani? Nikimaliza, kule kwetu kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa nursery school. Tulikuwa tunasema kamucoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩtikaganu. Nako kasũngũ tũkainĩre gaka kasũngũ kanyita ciana gagaciũraga ĩtikaganu. Bwana Yesu abariki sana watu wa Embu.
Haya, Embu oye! Iko mtu hapa anaitwa Simba, mheshimiwa deputy wa zamani, anaomba kiti ya Runyenjes. Mheshimiwa Simba.
Haya, Simba eh!
Simba! Harambee! Harambee! Sasa mimi nikitoka kule Runyenjes, niliambiwa hapa ati mnachukia Mheshimiwa Mukunji sana. Ni kweli ama ni uongo? Wapi kelele shangwe ya Mukunji? Asanti. Wakati nilitoka Runyenjes, niliambiwa nyinyi ati hamtatokea kumwombea Mheshimiwa Mukunji. Mtamshikilia, mtamshikilia. Nimukunyitirira Mheshimiwa Mukunji. Moni aina njarando wa Embu amanyata. Asanti. Sasa nyinyi mnajua mimi nilikuwa deputy speaker na chairman budget. Mimi hawa viongozi wote nimeweka darubini. Lakini yule kiongozi anaweza kuwa Embu ni Mheshimiwa John Gitonga Mukunji. Tuko pamoja? Mimi nimepima. Mnajua budget ya kwanza hii county sova tumepata karibu bilioni 20, 20 billion. Mumeziona kweli? Mumeona bilioni 20? Moyonu bilioni 20. Na tukisema one term kuna makosa? Tukisema one term ni kuna makosa? Jambo la mwisho, nyinyi mnataka nishikilie Mukunji kule Runyenjes? Mnataka nimshikilie? Na nyinyi hapa mtajipanga? Mtajipanga vizuri? Na mimi nishikilie pale. Tukishikana si ni one term? Kama mtashikilia hapa Manyatta, wapi mkono jameni? Asanti sana, Mungu abariki. Tuko pamoja na tunasema ni one term. Na by the way, ate nyinyi bado mko UDA? Nyinyi UDA? Watu wa UDA mpo? Mumeacha UDA? Muko kwa DCP? Muko kwa DCP? Wapi watu wa DCP hapa? Asanti, Mungu abariki. Thank you very much.
Na hiyo ni swali mzuri imeulizwa. Ati hapa kwa sababu nilipatiwa kiti ya chair wa UDA, hapa iko watu ya UDA. Iko mtu wa UDA hapa? Wacha nione mtu wa UDA hapa. Wacha nione watu wa DCP hapa. Tuko hapa na Deputy Majority Leader, Mheshimiwa Mbowe.
Harambee!